Ni kweli wanaomzunguka Kitasa hawamwambii ukweli?
Akiwemo na Juma.
Hey!
Kwa sababu mimi kabla sijagombana na naye huyu
Hey! Kumekucha.
Hajificha.
mbona Juma anamsema sana na anaongea ukweli.
Anaingia kwenye wewe uvungu hautoshi huko. Wewe Juma, huko uvungu hautoshi huko.
Juma anafanya, ngoja kwanza, Juma anafanyaje?
Abisha hapa, akibisha niongee vitu alivyoniambia bosi wake avisikie.
Yaani Juma anamsema sana Kitasa.
Bisha Juma, bisha hapa leo na bato leo.
Imekuwaje?
Kamera oni. Twende kazi.
Ye ndio alosema.
Juma, wewe hujawahi kumsema
Kitasa? Sijawahi.
Juma.
Wallahi lazim.
Juma.
Sijawahi. Wewe mwenyewe sijawahi kukusema kwa
Shughuli mloenda kule Kariakoo ilikuwaje?
shughuli ipi hiyo?
Wewe Juma,
Karia, mimi sijawahi kwenda
Jamani.
kwangu hiyo umekuja na kuletea kadi.
mimi sipendi shughuli ipi hiyo?
Funika kombe mwanaharamu apite.
Mariam anipiga shoti.
Tupige shoti. Ni wanasema, wanamsema, ila ni watu mimi of course mimi najua unanipenda, unanisupport sana.
Mimi wote nawapenda bwana. Yeah, sana sana. Nawapenda wote.
Lakini na anaongea kiubinadamu, kuna vitu anaumia. Lakini mtu anapochagua ile sehemu yake huwezi kumbadilisha, kama hivyo huwezi kunibadilisha.
Hatari sana. Kwa maana hiyo, ni kweli wanaomzunguka Kitasa hawamwambii ukweli.
Sio wanao wote.
Hawasemi ukweli. Ila wewe unamwambia ukweli.
Na Juma akiwepo.
Wewe unasema ukweli.
Kwa sababu simwambii ukweli kwamba anayofanya anakosea, sio?
Kwani wewe unajua anakosea?
Anayafanya yapi hayo jamani?
Anajua, tumswalie mtume.
Unajua Kitasa mtu wa vibe.
Wewe.
Kitasa alipita hapa, alishawahi kupita.
Ndio.
Moja ya vitu alivyozungumza si kwa ubaya, alizungumza vizuri sana kuhusu Mariamu. Mariamu yeye yuko tayari kupatana na wewe hata sasa hivi.
Na ndio maana mimi naheshimu sana. Mimi sipo tayari na sitanii.
Kwa nini?
Kwa sababu nimekubali madhaifu yangu.
Sio ya kwake.
Mbona Mtasha umemsamehe?
Mimi Mtasha sijamsamehe, yeye kaniambia ananiblokua, nimemalizana naye. Kwani vibaya mtu kuniambia ananiblokua?
Sio vibaya.
Angeniomba mimi nimblokue, mimi ndo ningekuwa namuogopa. Yeye ndo aliniblock na namba nimempa mbele yenu.
Au ni hasira ya juzi aliyosema kwamba umezaa na mume wa mtu?
Sasa kama Mungu kanipa mtoto na mume wa mtu, uzuri nimezaa sijatoa mimba. Kuna wasichana wengi wanatoa mimba. Mimi nimezaa alhamdulillah, namshukuru Mungu na mtoto changu King D, balozi.
Kweli kweli. King D. Tajiri King D.
Unaweza ukamtumia Mtasha kwenye shughuli zako?
Na tajiri zangu mimi siwezi.
Kwa nini?
Si yule pale anasikia.
Tumehamia kwa Mtasha.
Siwezi.
Kwa sababu gani?
Nimemachua na sasa hivi shughuli zangu mimi nafanya na Event Cent. Kwa hiyo wale Event Cent wana product zote. So siwezi kumtumia.
Lakini sasa kuna ile ladha unakosa.
Nitazikuta kwenye shughuli za watu wengine, sio kwenye ladha yangu.
Mtasha ana ladha zake bwana Mariam.
Masha, na anajua, na nikikutana naye nambandikaga.
Unamnyima riziki.
Unambandika.
Riziki atampa Mungu, riziki yangu ya kuitafuta kwenye kachori Mtasha hana.
Hawezi kuipata.
Na hapa hapa si unaona nilivyoingia nilivyomwamshia. Ila kwenye shughuli zangu simtaki.
Umemnyali. Kwa nini sasa?
Sitanisi simtaki.
Au hutaki usnitch?
Yes, alikataa shughuli yangu. Sasa mimi nampa ya nini?
Alikataa shughuli gani?
Alikataa shughuli ya msuto.
Ya msuto.
Yeye na MC Dani wakipata shughuli yangu, labda ya msiba waje watangaze madaftari ya kunizika mimi.
Kwa sababu
Yaani nimekufa Mwananyamala. MC Dani na Mtasha pale ndo anapewa madaftari watangaze shughuli, wakusanye michango, wawape watoto wangu.
Kumbe wewe ulikuwa mwanzilishi kwenye shughuli za msuto.
Mimi ndo nilikuwa mwanzilishi.
Kwa hiyo wewe ukampigia Mtasha na
Na Dani.
ili awe DJ afanye kazi.
Dani. Dani awe MC. Wakakataa.
Wakasema tuna tarehe tu nini, mwisho wa siku akao upande wa pili, nikasema ndo nimemalizana nao.
Kwa sababu alikuwa kule
Oh.
Juma, kuna muda maisha lazima tumalizane. Yaani maisha lazima yaishe, na hicho kitu ndio maana tunauana sana, mnakabana sana, mnanafikiana sana kwa sababu hamjifunzi kumalizana. Mimi naweza nikakupenda, nikakujua na tukaishi, ila tuka tumemalizana. Lazima umalizane na watu.
Lakini hakuna kupatana pia.
Si hapa ndugu yangu tumepatana na Mr. Tata, si
na kazi apewe.
Yaani mimi
tunavyuka, tumia message, ila nishamalizana naye kwenye sekta ya kikazi.
Datina bwana, kitu ambacho kinanisononesha sijui mimi ni simu yangu ama ni nini. Mimi nilitamani nimpate Kitasa kwenye simu.
Labda hata umsalimie.
Sasa ukimpata uongee naye wewe, mimi siwezi hata kufumbua mdomo wangu.
Ngoja mimi nitaongea naye mimi hapa.
Na nikwambie, nitainuka nitaondoka kwenye kipindi.
Umsalimie.
Usiondoke.
Usiondoke.
Siwezi, msijaje
Mama.
Kwa hiyo hutaki hata kumsikia.
kwa no, siwezi. Juma siwezi.
Wakati Juma anachezea simu yake hapa, nitaka niseme niliona umekuja na vijora leo.
Basi mimi naomba niende nje. Basi mimi naomba niende nje.
Tuzungumzie kijora, tuzungumzie kijora.
Tuanze kwa vile vinanilia.
Basi kata simu. Hapana Juma.
Aya, sawa.
Mimi ni mtu ambaye naaminika na mabenka na mastafu, sasa hivi na staff
Ampigii.
Asante.
23 na manini. No, usirudishe kwenye hayo maisha.
Kweli.
Kuna muda mtu anamalizana na hayo maisha.
Sawa.
Nishamalizana nayo. Mariam wa zamani kwa zile video za juzi tulikuwa tunaongea mengine hapa.
Sure.
Lakini nishajua nimemalizana nayo.
Ushavuka.
Sio saiko yangu tena.